Kaunti ya Machakos kwa ushirikiano na wakfu wa huduma za afya kwa wagonjwa wa UKIMWI imezindua kituo mahsusi cha utunzaji wagonjwa huko Makindu kilichogharimu shilingi milioni 8.5. Habari zaidi ni katika dira ifuatayo ya kaunti.
Kituo cha kutoa huduma za utunzaji ndicho cha kwanza na cha aina yake eneo hili na kinalenga kuleta huduma muhimu za afya kwa jamii. Kituo hicho kitatoa huduma za kina na kupunguza haja ya wagonjwa kusafiri maeneo ya mbali kutafuta huduma za matibabu.
So we have a lot to do to assess the situation globally. Luckily, we are self-funded, but we still have limited resources to expend across the world.
Na wametujengea senta mzuri sana, na ndio leo tumekuja, wamefanya handover ili tuanze kutumia hii facility. Na hii itakuwa ni jambo ambalo tunashukuru sana ya kwamba itatusaidia katika mambo ya matibabu. Itakuwa inashughulikia magonjwa yale sugu kama hypertension, mambo ya diabetes na pia HIV.
Wakati huo huo, maskwota wanaoishi eneo la Kibokoni Baharini, kaunti ndogo ya Malindi, wamelalamikia kile wanachodai kuwa jaribio la kuwanyima umiliki wa ardhi ambayo wameishi kwa miaka mingi na hata kuistawisha. Maskwota hao wanasisitiza kwamba wanafaa kutambuliwa kupitia mchakato wa uamuzi.
Tunajua ya kwamba tuliandika ekari zetu ni 540. Mimi mwenyewe shamba yangu ni ekari 2 kasoro. Sasa hii kama mimi nasikia kwamba kuna hiyo shamba nitapewa robo eka ama nusu eka.
Hii sehemu si msituni, hii sehemu imetengenezwa na wananchi, na kisawa kila mmoja ambaye amejitengenezea ni apewe nafasi ya kumiliki hiyo sehemu ambayo amejitengenezea mwenyewe.
Familia moja huko Chira, kaunti ya Lamu, inaiomba serikali kuingilia kati mzozo wa muda mrefu wa ardhi ambao umesababisha vurugu na uharibifu wa mali.
Wakavunja nyumba, wakavunja trafu ya maji na nyumba ya kuku. Kwa hivyo mimi nataka serikali ichukue hatua.
Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru amejitolea kuendelea kubuni sera zaidi za kibiashara ili kuvutia uwekezaji wa viwanda katika kaunti hiyo.
These developments are a testament to our county's rising economic potential, industrial progress, and commitment to empowering our people. It is a bold step towards an agro-industrial economy where farmers are not merely producers of raw materials, but key players in value addition.
Hatimaye, wazee na wakazi wa kaunti ndogo ya Rongai, kaunti ya Nakuru, wametoa wito kwa viongozi wa kisiasa kukoma kuwatumia wakazi kusababisha mizozo. Wazee hao wameitaka Tume ya Kitaifa ya Uwiano na Utangamano NCIC kuchukua hatua dhidi ya viongozi wanaotumia vibaya mitandao ya kijamii.
Wito wangu kwa vijana ni kusema kwamba tusikubali kutumiwa kwa mtandao, tusikubali kutumiwa, kwa sababu hakuna mzee utaona kwa mtandao akitusi viongozi, hakuna mama utaona kwa mtandao akitusi viongozi. Ni sisi vijana tunakubali kutumiwa. Huyo mheshimiwa atakupea.